Yes guys, welcome back to my YouTube channel. I'm SAMWELY BRAND guys. Nimekuwa nikifuatilia hii story ya Senior Dave na Officer Charles, but kitu nimeshtuka kuona hii video yenye ametoa latest. Nimeiangalia saa nikapata imeuploadiwa like 4 hours ago. Hiyo video imenishangaza by the way. Yeah, kwa hii video huyu jamaa anaitwa Officer Charles alikuwa ana take oath na wale magoons. Sasa wanasema kukula kiapo, alikuwa anakula kiapo na magoons guys. So mi nikajiuliza swali, imewezekanaje huyu jamaa Officer Charles afanye akule kiapo na magoons? Naye ndio jamaa ambaye si tulibelieve ya kwamba atakuja kuokoa huyu Senior Dave, kwa sababu ni jamaa ambaye wamefanya pamoja hii kazi ya DCI kwa muda mrefu. Amekuwa anatembea na DCI na huyu Senior Dave kwa muda mrefu. Sasa nashangaa imefika aje mpaka huyu jamaa amefika mahali akaamua akule kiapo na wale magoons. Automatically kitu yenye imekuja kwa mind yangu, nimejua tu labda hao magoons watakuwa maybe wamemconvince wakitumia pesa. Unajua magoons pia wanakuanga tajiri by the way. So mi kitu yenye naweza fikiria, hao magoons waliconvince aje huyu jamaa? Na hapo nyuma nyuma wakianza hii shughuli, Officer Charles alikuwa anaonekana ni kama ni mtu ambaye atasupport huyu Senior Dave, atamuokoa. But sasa penye imefikia guys, let us pray, let us put our people in prayer, kwa sababu wacha tuwaweke tu kwa maombi, tuweke huyu Senior Dave kwa maombi, ili sasa unajua huyu Officer Charles akiungana na magoons wataanza kufight back kwa huyu Senior Dave guys. Yeah, so everything that you think about, kitu yote yenye unafikiria ku update hii story, please just comment there on my YouTube channel. I want to see you commenting there. Nataka nione wewe unasema aje, kwa sababu mi mwenyewe vile nasema hivi niko karibu na Senior Dave, naweza kumpata any moment from now na nimpee ushauri, nimwambie bana, hii story itakuletea noma by the way, amua tu kujitoa, amua tu kujiondoa juu hao magoons vile Officer Charles ameungana nao, na wewe unajua tu Officer Charles amekula kiapo na ni jamaa ambaye kwa bunduki si jamaa wa mchezo. So kitu ambaye mi naweza ambia Senior Dave ni kwamba maybe aresign, aachane na hii story, aishi maisha ya amani, ama aendelee kufuatilia hizi mission zao na baadaye akuja aumie. So guys, what are you telling me? Kuna juzi wamekuwa na DCI George, wakakuwa na DCI Fred nini nini, but wote wanaenda wakitoweka one one each and every day. So guys, let us see your views on this matter, kwa sababu hii kitu nayo hey, najaribu kufikiria walai, najaribu kufikiria inawezekanaje the senior mwenyewe ajiondoe kwa hii story, which means kuna uwezo kitu kikawa kinapangwa, kitu kinapangwa nyuma ya tent. So huyu jamaa Senior Dave anaweza kuwa anafikiria mambo itakuwa fiti, lakini penye imefikia, once ukiona mambo inaendelea hivyo, you are beaten. Once beaten you become twice shy. Mi najua tu hii mission kwenda kufika mwisho, huyu Senior Dave atakuwa amejitoa kwa hii mission, cause kama officer trained senior mwenyewe amejitoa kwa hii story, niambie sasa Senior Dave ataweza aje hii story? So guys, I want to tell you that it is not easy. It's not easy for Senior Dave to To finish this mission successfully, because kama watu wenye anategemea wenyewe wanajiondoa kwa hii mission, we niambie atatumia nani ku accomplish hii mission? Yeah. So hii video imenishangaza cause mi naona Officer Charles anakula kiapo na wale magaidi. Anasema tumejitolea sisi kama wanaume tumejitolea tuende kwa msitu tutafute miili ya watu, tule nyama ya watu, tunywe damu ya watu. We niambie hiyo kiapo yenye huyu jamaa anakula is not, si kitu ya kujoke nayo by the way. So mimi maombi yangu tu mi naombea Senior Dave juu hii story yote yeye mwenyewe ndiye alijitakia. So mi namuombea isifike mahali ikamletea noma. Juu hii story vile inaenda hivi si rahisi, inaweza fika mahali na yeye mwenyewe ajikute kwa noma by the way. So unaona wale magoons ni wa deadly kabisa. Senior Dave wamekuwa kwa mission ya kuwasaka wale magoons, wahakikishe kwamba wamemaliza hii story ya ugunism na story ya kigaidi gaidi. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba Officer Charles amejiunga na wale magaidi. So akijiunga na wale magaidi, swali ambayo najaribu kujiuliza mbeleni kwamba hii mission itakuwa successful ama itafika mahali fail? So ndio kwa hii maisha in real life kuna watu wenye wanakaa hivyo, wenye wanakaa like pia hao wana, yani hao pia ukiungana nao wanaweza fika mahali wakutupe. So guys, we nipee views zako, nipee views zako on this story. Ebu nieleze we unafikiria aje? Unafikiria hii story Senior Dave tu ajitoe alafu hii story iishe hivyo, ama aendelee kufight as a man? Sasa hapa akifight akiwa peke yake, akifight group of goons plus trained officer who is Officer Charles. Wacha tuone in the next episode, nitawa update chenye Senior Dave atakuwa ameamua, but I want to congratulate you for watching on this channel. Keep on watching, subscribe on this channel because ninapanga kuleta vitu kali sana. So don't worry guys, I'm there for you. I really love you guys.